Katika wakati huu tena nipende kualika ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, Taa ya Miguu Yangu. Kabla tujaendelea, basi ni kualike tuweze kufunga macho na kupate kuomba. Baba yetu, Mfalme Mungu wetu unayetujali, tumpate wapi Mungu mwenye rehema nyingi kama wewe? Tazama Mungu, tunaenda kutazama neno lako, taa ya miguu yako, taa ya miguu yangu, Yesu wangu. Na kuomba taa hii ya Biblia ikaangaze katika mioyo yetu, ikaangaze kwenye akili zetu. Tunahitaji Mungu zungumze nasi, kuwa nasi kwa jina la Yesu Kristo tukiamini, amen. Nipende kualika ndugu mpenzi mtazamaji katika somo zuri, somo la siku ya leo. Na ninayekuletea somo hili naitwa Mchungaji Elia Kichere, mchungaji wa kanisa la Adventista Sabato Mara Conference. Na somo la leo linasema jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Somo hili linapatikana katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, hapo ndipo ambapo somo letu linapatikana katika muda huu wa leo. Fungua Biblia yako, fungua simu yako. Nikusihi tu uketi uweze kusikiliza somo hili, ujumbe huu wa pekee ambao Yesu ameupanga kwa ajili yako. Kitabu cha Samueli wa kwanza mstari ule wa 30, hapo ndipo ambapo mbingu inaenda kuongea na sisi. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake. Zingatia neno wanawake. Wamewachukua mateka wanawake, wamechukuliwa mateka. Aha, sawa. Waliokuwa wakubwa kwa wadogo hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda nao, wanawake wakaenda nao, watoto wakaenda nao, wamewateka wameenda nao. Aha. Mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao na waume kwa wake wamechukuliwa mateka, wametekwa. Kumbe utekaji haujaanza leo. Sikia hii. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Wamelia, wamelia, wamelia mpaka hawana nguvu tena za kulia, hawana nguvu tena za kulia. Zingatia, hawa ni wanajeshi, hawa ni wanajeshi. Alipokuwa hawana nguvu za kulia, na hawa wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabal na wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi, na hapa natamani sasa tutaongea siku ya leo. Lakini Daudi, Lakini Daudi alifanya nini? Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na hapa ndipo kichwa cha somo kinasema jitie nguvu katika Bwana. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera. Naye akamletea naivera. Daudi akauliza kwa Bwana. Akauliza kwa Bwana. Tutaenda kuongea siku ya leo. Akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa maana utawapata, hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana ndiyo somo la leo. Ndiyo somo la leo. Basi tufunge macho tupate kuomba. Imekupendeza rafiki yangu Yesu tena leo unikutanishe mimi pamoja na mtumishi na watumishi wako waliokaa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza somo la leo la kujitia nguvu katika Bwana. Embu acha Yesu katika somo la leo ukazungumze nasi. Zungumza nasi. Zungumza na mzungumzaji na mtazamaji wangu. Zungumza Yesu nasi kila mmoja. Tunahitaji tukusikie Baba, kwa jina la Yesu, amen. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana ndiyo somo la leo. Tunaenda kumzungumzia ndugu yetu anayeitwa Daudi. Daudi ni moja kati ya watu ambao napenda sana hadithi zao. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na panda shuka nyingi ni Daudi. Lakini nachompendea Daudi, katika panda shuka zake zote, Daudi alikuwa ni mnyenyekevu. Daudi mtoto wa Yese alikuwa akitenda kosa. Daudi alikuwa hajitetei. Daudi alikuwa anaenda na kumwambia Mungu, Ee Mungu, nitakase moyo wangu, nitakase kwa hisopo, takasa nia yangu. Ee Mungu, nimekutenda dhambi. Daudi alikuwa anaenda kuanguka miguuni pa Yesu. Daudi akigundua amekosa, hapendi kujitetea kama wewe. Daudi alikuwa kama ni kuanguka, alianguka mara nyingi. Lakini nampenda Daudi. Daudi alikuwa akianguka, anaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, nisamehe, Yesu nitakase, nimekutenda dhambi. Na Mungu alikuwa anamtakasa. Daudi huyu ambaye alichukua mke wa mtu, Daudi huyu ambaye alipeleka mtu aende akauawe vitani, Daudi huyu ambaye alifanya dhambi nyingi za uzinzi, lakini nampenda Daudi huyu, alikuwa anatubu, alikuwa anaungama, na akiungama anaungama kutoka moyoni. Na nampenda Daudi. Mungu anasema nimempata mtu, ninampenda Daudi, Daudi anayeufurahisha moyo wangu. Yaani Mungu anamtangazia Daudi ya kwamba Daudi, wewe Daudi unaufurahisha moyo wa Bwana. Huyu mzinzi Daudi anaufurahisha moyo wa Bwana. Huyu aliyechukua wake za watu Daudi anaufurahisha moyo wa Bwana. Daudi alikuwa akiambiwa wewe umefanya kosa hili na hili, anaanguka, anapomoka, anaungama.
Na hii tutie moyo, kutie moyo wewe ndugu unayesikiliza. Ni kweli ulianguka juzi, ni kweli ulianguka jana, ni kweli ulianguka ile siku, lakini sikia, anguka miguuni pa Yesu. Mwambie Bwana ukweli, mwambie Yesu ukweli, Baba, jana nimezengua, jana nilifanya dhambi 1, 2, 3. Mwambie Yesu kama Daudi, pomoka miguuni pake, mwambie ukweli. Na Yesu anasema, nawaandikieni watoto wadogo msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi, wewe ndugu yangu ukitenda dhambi, anajua kuna siku utatenda dhambi, anajua kuna siku utaanguka. Anasema walakini mkitenda dhambi, mnaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye haki. Tunaenda kumtazama huyu mtu ambaye anaufurahisha moyo wa Bwana. Katika historia, Daudi alizaliwa katika familia ambayo ni kaukoka chafu, kaukoka yenye historia mbaya. Na siku moja Samueli akatumwa, akaambiwa Samueli, akapatiwa maelekezo na Mungu, nenda katika nyumba ya Yese, nenda katika nyumba ya Yese, utampale katika ile nyumba kuna mfalme nimemuona, kuna mtu nimemuona, utamtia mafuta, utamtia mafuta, na yeye ndiye ambaye atakayekuwa kuja kuwa mfalme, atakuwa mfalme. Nenda kamtie mafuta. Ukishafika pale kwa mzee Yese, nitakuonesha ni mtu gani ambaye utamtia mafuta. Oh, Yese akaondoka. Samueli akaenda kwa Yese. Alipofika kwa Yese, akafika pale akaambiwa, nimeelekezwa na Bwana. Yese, leta vijana wako wote hapa. Na ndipo akamleta na Daudi, akaleta vijana wake, ila akamsahau Daudi. Daudi alisahaulika. Yaani wakaletwa kina Eliabu, wakaletwa wote pale, na akasahaulika Daudi. Daudi yeye akuitwa, alisahaulika. Jamani, Daudi alisahaulika. Daudi alisahaulika. Na alivyosahaulika wakaitwa wengine. Akapita Eli. Eli alikuwa ni mzuri, mrefu, mtu yuko vizuri. Yese akasema labda huyu Daudi, Samueli anataka kumtia mafuta. Akaambiwa huyo siye, sijamchagua. Akaletwa mwingine, akaambiwa sijamchagua. Wakapita vijana wake wote ambao Yese amewaleta. Yese anadhani ya kwamba hawa ndiyo huenda wakawa ndiyo wanastahili kuwa wafalme, wanaonekana kama wafalme. Lakini Samueli akaambiwa ya kwamba huyo sio. Na ndipo Samueli akamuuliza Yese, baba Yese, hivi ni kweli katika familia yako yote hii ulionayo, hivi ni kweli hakuna kijana aliyebakia? Na ndipo anasema, wakasema yupo mmoja ila kanachunga kondoo. Yaani hadhi yake hata kukaa hapa hakafai, na nikikatazama tazama hakafai, akafanani na kama mfalme. Yaani haka kapo kapo tu nadhani hakafai. Yaani haka ndo maana nimekasahau, maana hakafai, akafanani na mfalme. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, Daudi akasahaulika. Na ndipo Samueli akasema hatutakaa mpaka Daudi aje. Hatutakaa, tutasimama, hatutakaa chini mpaka Daudi aje. Maana huenda huyo ndiye ambaye Bwana amemteua, huyo ndiye ambaye Bwana amemteua. Kumbuka Daudi alikuwa amesahaulika. Alo, sikia nikwambie, kumbuka Daudi alikuwa amesahaulika. Na hii ndio nakwambia mtoto wa Mungu, sikia mtoto wa Mungu, kuna wakati utasahaulika. Hujanielewa?
Kuna wakati ndugu zako watakusahau, kuna wakati marafiki zako watakusahau, kuna wakati utasahaulika. Naongea na mtu aliyesahaulika, naongea na kijana aliyesahaulika. Yaani hata kwenye ukoo unaonekana ufai. Sikia nikwambie, wanadamu wanaweza wakakusahau, ndugu zako wanaweza wakakusahau, rafiki zako wanaweza wakakusahau, wafanyakazi wenzako wanaweza wakakusahau, lakini Yesu anasema sitakusahau. Haleluya, sitakusahau. Yeye Yesu ni mwana, ni baba yako, wewe ni mtoto wa Yesu. Anasema nimekuchonga katika viganja vyangu, wewe ni mwanangu, sitakusahau. Nami nakwambia mtoto wa Bwana, haujasahaulika. Baba yako anasema nimekuchora, na ninasikia raha nikisikia kwamba Yesu amenichora. Yesu amenichora. Tena sikia, nimechora kwenye picha. Yesu amekuchora, mimi nimechorwa. Tena sio kuchora kwa kawaida, huku Yesu amenichora katika viganja vyake. Haleluya! Nimechorwa na Yesu, hawezi kunisahau, hatonisahau, hajawahi kunisahau. Wanadamu anaweza kusahau, ndugu zako anaweza kusahau, baba yako anaweza kusahau, mpenzi wako anaweza kusahau, lakini Yesu hatokusahau. Haleluya! Unajua, ninasikia raha nikisikia kwamba sijasahauliwa na Yesu. Najisikia amani nikijua ya kwamba sijasahauliwa na Yesu. Najisikia furaha, hofu na mashaka vinaondoka nikijua ya kwamba baba yangu hajanisahau. Tunapata picha ya kwamba kumbe kwenye hii dunia, kwenye haya maisha, kuna wakati utasahaulika. Watu wengine wanapandishwa vyeo, wewe upandishi cheo. Wengine hapa promotion, wewe upei promotion. Sikia nikwambie, unahisi umesahaulika. Leo wewe mtoto wa Mungu, Yesu anasema, anasema sijakusahau. Haleluya. Haujasahaulika. Haujasahaulika. Mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake na wakati fulani akamtupa kwenye shimo la choo, lakini Yesu anasema mwanangu, sitakusahau, sitakusahau, hautasahaulika. Naongea na mtu ambaye ameapply nafasi za kazi miaka na miaka, miezi na miezi. Wengine wanapata kazi, yeye anakosa kazi. Na mtoto wa Mungu, sikia hii, Yesu hajakusahau. Yesu hajakusahau. Kwenye ratiba ya Mungu upo. Haleluya. Haujasahaulika. Haujasahaulika. Na ndipo Daudi akaja, mfalme akasema, Samuel alipomwangalia Daudi, Mungu akamwambia, huyu uliyedhani aliyesahaulika ndiye ninaye mtaka aje kwa mfalme. David ndiye atakuja kwa mweke mafuta huyu, mtie mafuta huyu, ndiye next king, huyu ndiye mfalme ajaye, muweke mafuta, mtie mafuta. Alo? Na Daudi alisema, Samuel alisema, sitakaa mpaka aje. Wakamweka mafuta, wamtia mafuta, wakakaa, wakala, wakafurahi, akaweka mafuta. Samuel alisema, hatutakaa mpaka Daudi aje. Maana kumbe Daudi alikuwa ni mfalme. Haleluya. Wapendwa, usikae mpaka mfalme aje. Wapendwa, Yesu anakuja. Tusikae mpaka mfalme aje. Acha kukaa, acha kulala, subiri mfalme anakuja. Endelea kusimama, Endelea kusimama kiroho, endelea kusimama, usikae. Hakuna kukaa mpaka mfalme Yesu haje kutuchukua. Haleluya! Sikia mtoto wa Mungu, sikia mtoto wa Mungu. Daudi akatiwa mafuta, akatiwa mafuta, na Samueli akawaambia, msimwambie mtu habari hizi. Lakini kama unavyojua, habari zilifika kwamba Daudi ametiwa mafuta, amekuwa anointed kuwa the next king wa taifa la Israeli. Baada ya Sauli kupata taarifa ya kwamba Daudi amekuwa anointed, amekuwa anointed, Sauli akashikwa na hasira, akapata taarifa. Na baada ya kuwa anointed, ilibidi apitie vipindi mbalimbali, apitie michakato mbalimbali ili aje kuwa mfalme. Daudi ilibidi apitishwe vipindi vya majaribu na majaribio, vya kutengenezwa. Unajua mama, unajua baba, unajua kijana, kuwa anointed haikufanyi kuwa appointed. Alo, Daudi ilibidi asubirie muda wa kuwa appointed. Alikuwa anointed, lakini alikuwa hajawa bado appointed. Alikuwa ameshatiwa mafuta, lakini muda ukalia kiti ilibidi asubirie. Ilibidi asubirie. Alishatiwa mafuta, alishaambiwa kwamba wewe utakuja kuwa mfalme na mbingu zina habari zako, tumeshakutia mafuta, utakuja kuwa mfalme. Lakini Daudi akaambiwa inabidi urudi kuchunga kondoo kwanza, itabidi urudi kukaa na kondoo, itabidi urudi upitie vipindi vya kujaribiwa, vya kuandaliwa, vya kutengenezwa, vya kupimwa, vya kuandaliwa. Akaambiwa Daudi, kutiwa mafuta peke yake haitoshi, lazima upitie michakato, lazima upitie kwenye process. Daudi, ni kweli uko anointed Daudi, lakini lazima upitie mchakato, lazima upitie mchakato. Na siku zote wapendwa, mchakato unaumiza, mchakato unaumiza. Wengi wakimwona Daudi ni mfalme leo, wanasema Daudi anafurudi, Daudi ni mfalme. Hawajui Daudi kabla ya kusimama na kuwa mfalme, kuna kipindi alichunga kondoo. Hawajui Daudi kabla ya kupitia kwa mfalme, kuna kipindi Daudi ilimlazimu akumbane na dubu. Hawakujua Daudi kuna kipindi ililazimu apambane na simba ili aje kuwa mfalme. Hawakujua Daudi kuna kipindi ililazimu ampige Goliati. Hawakujua Daudi ili aje kuwa mfalme kuna kipindi vya kukataliwa na rafiki na ndugu zake wa karibu kama kina Eliabu. Hawakujua Daudi ili aje kuwa mfalme kuna kipindi lazima awindwe na mfalme Sauli, apigwe mishale, piu, akwepe, apigwe mshale, akwepe, ili baadaye aje kuwa mfalme. Wapendwa, kuba kipindi cha kuwa anointed ni kipindi ambacho kinabidi ni kinatofautiana na kuwa appointed. Alitiwa mafuta ili kuwa mfalme, lakini haikumfanya awe mfalme. Kuna kipindi kinaitwa kipindi cha mchakato. Mchakato unaumiza, mchakato unaumiza. Ndio maana nawaambia Wakristo wenzangu, ndugu zangu, usipende maendeleo ya mtu. Hujui wale unaona magari, wale unaona Prado anatembelea, leo unaona gorofa zuri linapendeza, Lakini hujajua kabla ya kufikia kwenye ghorofa huyu mtu alipitia mchakato wa namna gani. Kabla leo kumuona anaendesha Prado, Hummer, Harrier, V8, hujui alipitishwa kwenye mchakato gani huko nyuma. Hujui alipitia vipindi vingapi vya kuumiza. Hujui alijisacrifice kwenye mambo gani mpaka akafikia level aliyokuwa nayo siku ya leo. Laiti ungekaa karibu na yule mtu unayemwona leo anatembelea V8, akakwambia maumivu aliyopitia, akakwambia njia aliyopitia hadi akapata leo hapo alichokipata, utavujwa na machozi, utavuka na machozi, na machozi mengi. Wapendwa, njia ya mafanikio ni njia iliyojaa miiba mikali. Njia ya mafanikio ni njia iliyojaa damu na jasho. Njia ya mafanikio ni njia iliyojaa machozi mengi. Sio kila unayemuona amefanikiwa unashikwa tamaa ya kumfikia, ya kutaka kuyachukua na kuwafikia alipofikia yeye. Hujui amepitia njia gani huko nyuma. Hujui amepitia vikwazo vingapi kwa rafiki zake. Hujui amepitia vikwazo vingapi kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, kwa wafanyakazi wenzake, kwa jamii inayomzunguka. Hujui amepitia vikwazo vingapi mpaka amefikia hatua hii ya leo. Wapendwa, hakuna mafanikio bila kuumia. Hakuna mafanikio bila kutoa jasho. Hakuna mafanikio bila kuumiza akili na viungo. Mafanikio yana siri kubwa nyuma yake. Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme, lakini hiyo haitoshi. Lazima achunge kondoo. Lazima akataliwe na Eliabu ndugu yake wa damu. Lazima akutane na simba. Lazima amuue. Lazima akutane na dubu amuue. Lazima akutane na Goliati amuue. Lazima akutane na Sauli ashinde vikwazo, ndipo mwishoni aje kutangazwa kuwa mfalme. Pasta Kichere, unamaanisha nini katika siku ya leo? Yesu anaongea na mtu fulani hapa. Anaongea mtu fulani siku ya leo ambaye anapitia katika nyakati ngumu ngumu, vipindi kadhaa kadhaa, kadha wa kadha vya maumivu makali sana. Yesu anaongea na kijana fulani ambaye ameanzisha biashara yake kubwa, anatamani ifike iwe kubwa sana, lakini kila anachokifanya anajisikia kuishiwa nguvu, anajisikia kukata tamaa. Anasema, Mungu, mbona umeruhusu nipitie katika nyakati ngumu hizi? Mbona umeruhusu nipitie katika maji mengi haya? Yesu anamwambia, nimekuruhusu upite kwenye maji mengi kiasi hichi, maana ninajua kwenye maji haya adui zako hawawezi kuogelea. Nitabaki mimi na wewe, na utavuka na utapata fursa ambazo wengine hawawezi kuzifikia. Kuna mtu fulani Yesu anaongea naye saa hii. Hivyo vipindi vigumu unaovipitia, matukio yanakuwa hayaishi katika maisha yako. Tukio hili linafuata hili, linafuata hili, linafuata hili. Unasema angalau linakuja lingine kubwa. Unasema angalau hili linakuja lingine kubwa. Sikia, Hiyo ni CV Yesu anakutengenezea. Utaitumia sehemu fulani, utaitumia kipindi ambacho utakutana na Goliati ili uruhusiwe kumpiga jiwe Goliati, kumuua Goliati, na baadaye tena utapewa CV nyingine kubwa, uruhusiwe kusonga mbele, na mwisho yote ufike kule kwenye ndoto zako. Unajua Mungu anatengeneza kama anaharibu. Wakati fulani Mungu anatengeneza njia yako kama vile anaharibu. Pastor Kichere anamaanisha nini? Kukataliwa ndugu yake kuchunga kondoo. Kwa hiyo Mungu anamwandaa Daudi kuchunga taifa la Israeli. Anakataliwa na ndugu zake. Eliabu anamwambia toka hapa, unapenda vita, rudi nyumbani. Havunjiki moyo. Anasema nitasonga mbele. Nikimsikiliza kila mbwa anayenirushia mawe, sitafika napotaka kufika. Hakumsikiliza Eliabu, akanyamaza, akaendelea kutafuta fursa. Naongea kidogo na wafanyabiashara. Ukimsikiliza kila mtu anayekushauri, hautajaribu biashara kubwa kubwa, utaogopa hasara. Daudi angemsikiliza Eliabu kaka yake ya kwamba ukienda huko utauawa, we mwenyewe unapenda vita tu, mtu wa vita, mtu mbaya, roho mbaya. Angeanza kumjibisha na kumtafuta Eliabu, kumsikiliza, asingepata fursa ya kumtandika Goliati. Nachomaanisha nini? Kuna fursa kubwa kubwa unatakiwa uziendee, lakini watu watakuja kukuvunja moyo. Watakwambia uwezo wako ni mdogo, watakwambia wewe hauwezi, watakwambia wewe mwenyewe kaone, kanajifanya haka. Sikia nikwambie, hayo ni maneno ya Eliabu ya wavunja moyo. Na nikutie moyo hivi, wavunja moyo wapo kila sehemu. Wako ofisini, wako nyumbani, wako kila kona, majirani, marafiki, kila sehemu wapo. Sikia nikwambie, ukijua unachokitafuta, ukijua uwezo ulioko ndani yako, ukijua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, hautaogopa kila Goliati anatokea mbele yako. Kuna wakati utakutana na simba, nguvu ya Yesu iliyoko ndani yako itakutia moyo. Utapambana na simba, ataanguka. Utakutana na dubu, utamuua. Utakutana na Goliati, hutamwogopa. Utatumia ule uzoefu wa yale ya nyuma Mungu aliyokupigania kumtandika Goliati, na Goliati ataanguka chini na kufa milele kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Usiogope mwaka huu kuyaendea mambo makubwa. Usiogope kuziendea fursa kubwa. Usiogope kuyaendea mambo makubwa. Yaendee kwa jina la Yesu. Haleluya. Acha kutazama wangapi wanaliweza hilo jambo, wangapi wanaangalia wewe una nini ndani yako. Tumia ulicho nacho kupiga kilicho mbele yako. Hujanielewa mtoto wa Mungu? Sikia hii, sikia hii, sikia hii, sikia hii. Mungu alimtengenezea CV Daudi. Wakati anaulizwa na Sauli, nipe CV yako, unataka kumuua Goliati, wewe ni kijana mdogo, utawezaje kumuua Goliati mkubwa namna hii? Daudi akasema, sikia nikwambie, mimi Mungu alinisaidia nikamuua dubu, nikamuua simba, na hata kagoliati aka nitakaua kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, magumu unayopitia ni CV Yesu anakutengenezea, kwa sababu kuna jambo kubwa ameliandaa mbele yako. Shida unayopitia leo ni CV Mungu anakutengenezea ili baadaye akaitumie kumpiga Goliati. Usiogope, mtazame Bwana atakushindia. Haleluya. Daudi amempiga Goliati, amekufa. Wakina mama wanaimba. Sauli amepiga makumi, lakini Daudi ameua makumi elfu. Daudi akakua. Daudi akakua. Kuna wakati Daudi alipelekwa ikulu akakaa na Sauli, akawa mpiga kinubi.
Kuna wakati alirudishwa tena nyumbani, na kuna wakati tena akarudishwa tena ikulu. Unamaanisha nini, Pastor Kichere? Kuna wakati utaenda ikulu, kuna wakati utatolewa ikulu, lakini kuna wakati utarudi ikulu. Ina maana nini? Kwenye haya maisha kuna wakati utapanda, kuna wakati utashuka, ila kwa sababu Mungu yuko na wewe utapanda tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku moja Daudi, wanajeshi wa Sauli waligundua ya kwamba Daudi ameshakuwa anointed. Wanajeshi wa upande wa Sauli waligundua ya kwamba Daudi amekuwa anointed. Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme. Wanajeshi 600 wakamuasi Sauli, wakaungana na nani? Na Daudi. Wanajeshi 600 wakaungana na Daudi, wakamwacha Sauli. Nauliza wanajeshi, kwa nini mmemwacha Sauli mkaamua kuungana na Daudi? Wanajeshi wananiambia, Pastor Kichere, sikia tukwambie, tulishagundua tukiendelea kukaa kwa Sauli tunapoteza. Wacha tuende upande wenye faida. Wacha tuungane na huyu mtiwa mafuta wa Mungu. Huyu Daudi ameshatiwa mafuta, ameshaandaliwa kuwa mfalme toka tumboni mwake. Mungu alishamwandaa. Na sisi tumeona ya kwamba tukiendelea kukaa upande wa Sauli tunapoteza. Wacha tukae upande wa nani? Wa Daudi. Sawa. Walipoungana na Daudi, jamani, Daudi, kila vita waliokuwa wanaenda, Biblia inasema Daudi alizishinda. Kila vita Daudi aliyoenda alishinda. Wapendwa, Daudi alishinda. Wapendwa, Daudi alishinda. Pastor Kichere, unamaanisha nini? Alishinda. Na huko nje walikuwa wakishinda wakirudi, wake zao walikuwa wanapokea. Wake zao kule Siklagi na Negebu, wake zao, wake za wale wanajeshi 600 na wake za Daudi walikuwa wakiwaona Daudi wakimwona Daudi anarudi na jeshi lake, wanaimba Daudi, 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 komando, Daudi, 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 komando, Daudi, Daudi. Natamani ungewaona walivyokuwa wanaimba Daudi, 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 komando, Daudi. Yaani wanaimba, wanaimba sana, wanashangilia. Wakina mama wanaimba wameshika matawi ya miti, wakina mama wanaimba wanashangilia waume zao wamerudi. Maana kila vita walikuwa wanarudi wakiwa wameteka nyara za kutosha. Sasa sikia hii. Sikia hii mtoto wa Mungu. Sikia hili mtoto wa Mungu. Siku moja Daudi ameenda kwenye vita kuwapiga Wafilisti. Wakawapiga Wafilisti kweli kweli. Wakawapiga siku ya kwanza, wakawapiga siku ya pili, wakawapiga siku ya tatu. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza mstari wa 30, wamekaa siku tatu, wamewachakaza Wafilisti, wamewapiga, wamerudi wakiwa wameshinda. Tamani hii ingia akilini mwako. Daudi anarudi, ameshinda vita, wanaimba, wanashangilia, wanaimba, wanashangilia, wameshinda. Wakati wanarudi nyumbani, wanarudi, kumbe zile siku tatu walizokuwa wameenda kule kupigana vita, huku nyumbani walipaacha. Walisahau nyumbani kuacha walinzi, walisahau nyumbani. Wapendwa, Walisahau nyumbani. Huko nje wanashinda vita, wakasahau kulinda wapi wapendwa? Nyumbani. Huzuni iliyoje! Huzuni iliyoje! Wamekaa siku tatu nje ya boma, huku nyumbani hawajaacha ulinzi. Kumbuka nyumbani wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wameacha nyumbani, alafu wameenda kupigana huko vita za nje. Wakaja Waamaleki, Waamaleki wakaja wakawavamia wake zao, wake za wanajeshi, wakawavamia wake za wanajeshi, watoto wa wanajeshi, mifugo yote ya wanajeshi, watu wote wakavamiwa. Walipovamia wakawachukua wake za wale wanajeshi wakiwemo 600 na wanajeshi pia wanawake za Daudi, wote wakabebwa. Walipobebwa wakapelekwa, wakatekwa. Ng'ombe zote, punda, kondoo, mbuzi, wote wote wakabebwa, wakapelekwa, wakatekwa wote. Waliomaliza, muji wa Siklag na Negebu ukapigwa moto. Waamaleki wakauchoma moto, choma, choma moto, choma, choma, choma moto, wakachoma moto, wakachoma moto. Walipochoma moto, mpendwa, wakaondoka na mateka wao. Sasa bwana, siku ya tatu imefika. Daudi na wale wanajeshi 600 wakawa wanarudi, wanarudi. Wakati wakiwa wanarudi, kama vile nawaona vile, wanajeshi wanaimba, wamebeba silaha zao, bunduki zao juu. Hey, hey, commando, hey, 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 commando, hey, hey, commando, hey, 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 commando, hey, hey, commando, hey, hey, commando, hey. Wanaimba, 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 wana vibe, wanaimba, wanatokea kushinda. Siku ya tatu wanakuja, wanarudi nyumbani. Wamezoea wakiwa wanakuja, wakifika nyumbani wake zao wanapokea, wanapokea, wana mitendo, wanaimba, wanashangilia. Hasa bwana Zaburi wakashangaa bwana, wakashangaa. Wanarudi, magwanda yao wameyavaa kijeshi. Hey, hey, commando, hey, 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 commando, hey, hey, commando, hey, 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 commando, hey, hey, commando. Wanashangaa, wanafika, wanaona mji wa Negebu na Siklagi ule pale nyumbani kwao, wanaimba hey, hey, commando, hey, hey. Wanashangaa hey, hey. Komando mmoja anamwambia Daudi, hey, mbona tunaona moshi mkali kule? Mbona moshi ni mkali? Mbona kuna moshi? Mbona kuna moshi pale? Kuna moshi, kuna moshi. Kuna moshi pale. Kuna moshi, kuna moshi. Washangaa. Mwingine anashangaa, mbona wake zetu hawaji kutupokea kama kawaida? Wanapozidi kusogelea mji wa Negebu na mji wa Siklag, washangaa majengo yote yamepigwa moto. Walikuwa mwanzoni wanaimba kama leo tungesema komando huyo, hey, hey, huyo huyo, komando huyo, hey, hey, huyo huyo. Lakini Wawezi kusogea, komando huyo huyo huyo, komando huyo. Yaani sauti zikaanza kupungua kidogo, wanazidi kusogea, sauti zikapungua, wawezi kusogea, hisia zao zikaingiwa na uchungu, furaha yao ghafla ikaisha. Wakasema kuna nini pale? Wanasogelea, wanafika Siklagi na Negebu, wanakuta manyumba yao yote yamepigwa moto. Wanaita wake zao, Mama Mariamu, Majoni, washangaa hawapo wote. Washangaa tena, wazidi kusogelea ule mji, wanashangaa, wanakuta mifugo yao yote haipo, mji wote umechoma moto. Biblia inasema wakalia kilio kikuu, wakalia, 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 walia. Piga picha, mwanajeshi analia. Piga picha, mwanajeshi analia, analia. Biblia inasema walilia mpaka nguvu zikaisha. Piga picha, mwanajeshi analia mpaka nguvu zinaisha. Walivyokuwa wamelia, wamelia sana. Biblia inaniambia kwamba mpaka nguvu zikaisha. Wale majeshi 600 wakamgeukia Daudi, wakamwambia, we Daudi, we Daudi, wewe ndio ulisababisha, wewe ndio ulisababisha mpaka sisi wake zetu wakaibiwa. Wewe ndio sababu, wewe ndio sababu wake zetu wamekufa, wametekwa kwa sababu yako, kwa sababu yako. Sasa wewe Daudi, tutakuua, tunakuua, tutakuua. Daudi, kumbuka, na yeye pia amepoteza wake zake. Tena wangapi? Wawili. Lakini katika machozi kama hayo wanashika, Biblia inasema wakachukua mawe, shika bonge la jiwe, wakamwambia Daudi, tunakuua, tunakuua. Wakataka wampige Daudi. Nikajaribu kufikiria hili jambo, nikawauliza, natamani waulize hao askari 600, hivi nyie si mlikuwa pamoja na Daudi vitani? Na si mlijiunga na Daudi? Si mlijua Daudi atawasaidia? Kwani Daudi pia na yeye amepoteza wake zake? Sasa kwa nini mnachukua mawe mnataka mumpige? Eti kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wanasema pasta, wake zetu wamepotea, hatutaki kujua chochote. Tunachojua ni kimoja, Daudi tunataka wake zetu. Usipotupa wake zetu tunakuponda mawe. Pastor Kichere, unamaanisha nini?
Kwenye hii dunia watakupenda kwa sababu kuna amani. Watakupenda kwa sababu una fedha. Watakukubali kwa sababu uko vizuri. Lakini kama usipokuwa na fedha, watakuacha, watakutelekeza, watakutupa, na ukaa vibaya utapigwa mawe. Sikia nikwambie, walimkimbilia Daudi kwa sababu walijua Daudi atakuwa mfalme. Ila wakati Daudi anapitia magumu, walitaka wamwache wote, wakataka wampige mawe. Wapendwa, hivi ndivyo wanadamu walivyo. Wanadamu watakupenda kipindi ambacho mambo yako yameenda vizuri. Kipindi ambacho mambo yameenda tofauti, wanadamu watakugeuka. Na leo nikutambulishie rafiki wa kweli, rafiki ambaye hatakugeuka wakati wote, atasimama nawe nyakati zote, hatakutupa, atakushika, atanishika, hatatuacha peke yetu. Huyu si mwingine, ni Yesu peke yake. Saa hii Yesu anaongea na wewe. Kuna mtu fulani yuko hapa, Yesu anaongea naye. Yesu anaongea naye. Huyu mtu alikuwa na rafiki zake wazuri, wanampenda, alikuwa anafanya nao biashara, lakini mambo yalipobadilika, wale watu walikugeuka. Wewe sio wa kwanza. Daudi ni rafiki yako. Yesu anaongea na mtu fulani ambaye alikuwa na kampani yake nzuri, lakini alipofilisika mambo yakaenda tofauti. Mtu kama huyo, saa hii jitie nguvu katika Bwana. Daudi alijitia nguvu katika nani wapendwa? Katika Bwana. Nami saa hii nakusihi, jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Sikia, kuna wakati itabidi ujitie nguvu peke yako. Watu wote watakuacha, ila Mungu hawezi kuacha, ila Yesu hawezi kukuacha, ila Yesu hawezi kukutupa. Daudi akaenda kumuuliza Mungu, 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 nikienda nitawapata? Nikienda nitawapata? Akaambiwa nenda utawapata. Nampenda sana Daudi. Daudi aliomba naivera, akaenda kumuuliza Mungu. Akaenda kumuuliza Mungu, niende nitawapata? Akaambiwa nenda utawapata. Nikuulize we kaka ulio unasikiliza, ile kazi ulioenda kuomba kwenye ile ofisi, ulimuuliza Mungu au ulienda mwenyewe? Ulimuuliza Yesu au ulienda mwenyewe? Daudi alimuuliza Mungu, akamwambia Yesu, niende au nisiende? Nikienda nitawapata au sitawapata? Daudi alimuuliza Mungu. Leo nakusihi, muulize Mungu. Muulize Mungu, nikienda kwenye hii ndoa nitafanikiwa? Nikiingia kwenye haya mahusiano nitatoboa? Nikiingia contract na huyu mtu nitafanikiwa? Daudi alimuuliza Mungu. Daudi alimuuliza Bwana, niende au nisiende? Nakusihi leo muulize Bwana. Usiende peke yako. Usiende peke yako. Usiende peke yako, utafeli. Daudi alipomuuliza Bwana akaambiwa nenda. Na alipoenda, Biblia inasema ya kwamba Aliwapata. Haleluya! Alivyoenda njiani, Biblia inasema kwamba wanajeshi 200 walibaki kwenye kijito cha Besori. Wanajeshi 200 walibaki Besori, wengine wakaenda. Biblia inasema walipoenda, kuna mwanajeshi mmoja wa wale wa Amaleki alikuwa njiani, aliugua. Alipougua yule mwanajeshi, Biblia inasema kwamba ule Misri ule anasema Daudi akaamuru apewe chakula, akala, kwenye ule mstari wa 11. Lakini pia akapewa na vishada vya mkate, akapewa na kipande cha mkate wa tini, lakini pia akapewa na zabibu, akapewa na maji. Baada ya kunywa, Daudi akamwambia, nionyeshe wenzako watekaji wako wapi? Daudi akaonyeshwa watekaji walipo. Yule jamaa akamwambia Daudi, Daudi, niapie mbele za Mungu ya kwamba nikuonesha hautanitaja. Akamwambia, nitakuhifadhi. Daudi akaenda. Alipoenda pale, mpendwa, ndipo akaoneshwa watekaji walipo. Akaoneshwa watekaji walipo. Daudi alipooneshwa watekaji walipo, ndipo anasema kwamba akawapiga wote, akawatandika wote, akawapiga. Walipona tu wanajeshi wachache. Tena hao kilichowaokoa ni kwamba walipankia angamia, waliopakia wanyama wao wakakimbia. Hata na wao pia walikuwa wapigwe wauawe, hata na wao pia walikuwa wauawe. Lakini anasema kwamba walichopona ni kwamba walipanda farasi wakakimbia, ndio maana walipona. Ila wengine wote, Daudi kwa vile alienda na Bwana aliwatandika, aliwatandika, alivyowatandika akarudisha nyara. Tena Biblia inasema alichukua nyara nyingi, aliteka nyara nyingi, akarudi nazo, akarudi nazo. Vyote alivyovipoteza vilirejeshwa. Pastor, una maana gani? Naongea mtu aliyepoteza vitu fulani ulikuwa navyo ukapoteza. Bwana Yesu avirejeshe kwa jina la Yesu. Basi tuamini na tuombe. Mungu wa Daudi, Mungu uliyempigania Daudi, ukasimama naye katika nyakati zote na mwisho yote ukamshindia, ndiye Mungu tunayekuita katika siku ya leo. Kuna mtu fulani anapitia mambo magumu sana kama Daudi. Mshindie saa hii, mshindie saa hii, mpe amani, mpe utulivu kwa jina la Yesu, amen.